Baraza la makanisa nchini NCCK sasa linataka mawaziri watatu watimuliwe kwa kushindwa kushughulikia masuala ya kitaifa yanayoendelea kutatiza wizara zao. Mawaziri Susan Nakhumicha wa Afya, Kipchumba Murkomen wa Uchukuzi na Mithika Linturi wa Kilimo wametajwa na NCCK kama mawaziri wasiowajibikia masuala haya. Nakhumicha amekosolewa kwa kushindwa kutatua mzozo wa madaktari huku Murkomen akikashifiwa kwa kusalia kimya wakati ajali za barabarani zinaongezeka. Waziri Linturi naye amenyooshewa kidole cha lawama kwa sababu ya sakata ya mbolea. Askofu Alphonse Kanga wa NCCK tawi la Nairobi pia anataka mapendekezo ya Wakenya kwenye ripoti ya NADCO yawekwe hadharani kwenye kauli zilizoungwa mkono na uongozi wa kanisa la Kianglikana eneo la Mlima Kenya.
I was the Minister of Health. This time, either if one person died in some countries because of there's something wrong, either she fixes it or steps out. Accidents are on our roads because of corruption. The rate of accidents in Kenya can be measured with the rate of corruption in this country. Mbolea ilitoka, ilipeanwa with the systems that were supposed to be doing. They have the accountability. They have who are the storekeepers. They have the lorries that transported. The Minister of Agriculture should not come and tell us ilikuwa ikatembea. The Minister of Agriculture would have come and told us this is what happens, and either so and so has been sacked or himself is stepped down.